Huko wanaita Gonja, Gonja Maore.
Mhm. Mhm.
Ndo kazi yangu ya kwanza, naanza uganga nakumbana na kazi ya kwenda Gonja Maore.
Mm.
Kaka, nilikutana na visiki vya mpingo
Visiki.
vibaya mno. Watu unatembea unaona mtu jioni imefika saa 12, watu wanatembea na viale vya moto,
Mm. Vyale vya moto unamaanisha nini?
vijinga. Unavijua vijinga vile, unakoka kuni zile, unakoka kwenye jiko.
Eh.
Sasa watu unashangaa kima kupita fyu, alafu mtu muone.
Ah.
Lakini nikasema hawa wananijaribu hawa.
Mm.
Kwa mara ya kwanza nikasema sasa ngoja na mimi nijaribu kutumia nguvu zangu nilizopewa. Nione je nitaweza? Kwa kweli nilifanya kitu cha ajabu.
Ulifanya nini?
Nilichukua kitabu changu kimoja kinaitwa Khatum al-Bain, nikakisoma aya zangu tatu.
Mm.
Nilipomaliza nilichukua dawa moja nyeusi inaitwa Mkumbo. Nilivyochukua ile dawa inaitwa Mkumbo, nikaiweka kwenye mkono wangu.
Mhm.
Nikasema we Mkumbo, wewe ni mkumbo, wewe ni kumba kumba, mkumba wachawi.
Mm. Mm. Mm.
Nataka unionyeshe hao wachawi wanaonizunguka zunguka na viale vya moto, nataka niwaone na waweke hapo chini.
Mm.
Nikaipuliza dakika mbili nyingi kaka, walishuka hapo kama watu sita.
Mm. Walishukaje?
Waliteremka, yani walikuwa hawaonekani.
Mm.
Sasa nikawaona live hapo, wakakosa nguvu za kufanya mambo yao walikuwa wanayafanya.
Wao wakabaki pale.
Wakabaki pale wameinama, wamekaa tu hivi wananitizama.
Mhm.
Nikapita zangu nikawaacha hapo.
Ukuwafanya chochote?
Sikutaka kuwafanya chochote.
Mm.
Nikasema watajua wenyewe na watu.
Mm.
Lakini nimetembea kama hatua 10, akatokea mzee mmoja.
Mm. Mm.
Akaniambia, kaka, ulichokifanya umetafuta balaa huku. Waachia watu waende, usitafute balaa zaidi.
Mm. Watakumaliza.
Watakumaliza hawa. Hawa unaowaona hawa ni watoto. Wanajifunza hawa.
Ah.
Wakija wakubwa zao wewe utapata tabu.
Eh?
Kwa hiyo nikamwambia mimi siogopi mtu. Mimi namuogopa Mungu peke yake.
Mm.
Kwa sababu yeye ndo kanipa pumzi, kanipa maono, kanipa akili, kanipa masikio ya kusikia, kanipa mdomo wa kuongea, kanipa na pua.
Mm. Mhm.
Yeye ndo namuogopa na naye kanyaga ardhi yake. Lakini siwezi kuogopa binadamu walioumbwa na Mungu kwa sababu ya vituko vyao.
Mm.
Leo nyingine nikasikia sauti ya watu wangu wananiambia, wasamee, ila ujue ulipoingia unakutana na nini.
Mm. Mm. Mm.
Nikachukua dawa yangu nyingine inaitwa Mbiti, nikaipuliza kwenye juu ya kiganja, nikawaachia.
Mm. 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 Wakaondoka.
Wakaondoka.
Ehe.
Lakini usiku sikulala.
Kwa nini hukulala?
Walikuja baba kama 20, tena vingunge.
Ehe, ilikuwaje?
Kwa kweli nikikwambia ni kitu cha kutisha sana.
Mm.
Nilikuwa natoka kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimekwenda kwa ajili ya kufanya kazi na kwenda uani.
Mm. Mm.
Nilikuta wamejazana katika ua wa yule mzee.
Mm.
Sasa hiyo ilikuwa ni picha ya live, sio ya mauzauza.
Live kabisa unawaona.
Kama ninavyokutizama wewe.
Na wao wanakuona.
Na mimi wananiona, naambia wewe ndio unajifanya una nguvu.
Mm.
Sasa unataka tupimane nguvu.
Mm.
Bwana anashika hivi mkono, mtu anazungusha hivi, akitupa hivi, linakuja tonge kama kaa la moto.
Mm. Mm. Mhm.
Kaka, nifanya kazi ya kukopa makaa ya moto balaa.
Mm. Mm.
Unajua makaa ya moto?
Najua.
Sasa nikaona, nikaambiwa na watu wangu kichwani, sasa wewe ni mpuuzi, una nguvu huna nguvu, yaani hao watu wanakushinda.
Mm. Mm. Mm.
Hebu nyosha kidole chako cha shahadu,
Mm.
halafu ongea maneno moja haya, hili na hili na hili, halafu utaona kitakachotokea.
Mm. Maneno ya aya au maneno ya kawaida?
Maneno mazito,
Mhm.
maneno mazito, maneno mazito sana.
Mhm. Baada ya hapo?
Baada ya kunyosha hichi kidole nikaongea hayo maneno kimoyo moyo, kwenye kidole changu kilitokea mwanga wa blue, mwanga wa blue.
Mm. Mm.
Lakini kwa wewe binadamu wa kawaida huwezi kuona, lakini mchawi anaweza kuona, na binadamu ambaye tayari ana nguvu ana uwezo wa kuona.
Mm. Mhm. Mm.
Pambana sana, niliteketeza kama 10. 10, wengine wakakimbia
Wakaondoka.
kabisa kabisa.
Aha.
Hilo lilikuwa ni tukio la kwanza kabisa ndio ninaingia kukaribishwa kwenye uganga pale.
Pareni. Moshi hiyo.
Ah, sana.
Eh?
Same unapanda juu.
Eh. Aha. Lingine? Au ilikuwa ni moja tu?
Basi baada ya hapo nikakaa takriban kama miaka 3 sijapata misukosuko yoyote.
Mm. Mm.
Siku moja ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni 2000 na ngapi ilikuwa hiyo? Ilikuwa ni 2003 kuja 2004.
Mm. Mm. Uko vizuri? Mhm.
Nikapata kazi nyingine.
Mm.
Kuna sehemu moja kunaitwa Kilwa.
Wapi?
Kilwa.
Lindi.
Lindi hiyo. Kilwa Masoko.
Aha. Mm. Ah, kwa wenyewe huko.
Baba.
Ulitoka salama?
Baba.
Eh.
Ilikuwa kazi kubwa sana.
Eh.
Lakini unajua Mungu akiamua kukujalia, anakujalia.
Mm.
Na akikupa kipawa, umepewa kipawa.
Mm. Mhm.
Na kuna watu wanatafuta vipawa vya kununua.
Mm.
Lakini ukiwa na kipawa kutoka kwa Mungu ulichobarikiwa,
Mm. Mm.
unaweza ukatembea popote. Baba Kifonda.
Mhm.
Baba, nilikutana na vitu.
Mm.
Nilikutana na wanaume. Wanaume hao walinisumbua takriban masaa mawili.
Mm. Masaa mawili. Mm.
Ni mpambano wa masaa mawili. Walifika sehemu wakasema basi, wakainua mikono.
Mm. Mm.
Wakasema wewe tunakuita kiboko ya wachawi.
Mhm.
Kwa hiyo ndio siku hiyo, toka siku hiyo jina la kiboko ya wachawi ndio likaanza.
Ukawa unaitwa wewe.
Naitwa Dr. Ustaz Sharif Kiboko ya Wachawi.
Mm. Ah, sasa hilo tukuja tuelezea. Umelitaja tu kwamba wao ulipambana nao wakaondoka. Hatua kwa hatua, mtu elezee ilivyofika pale ikawaje, ulienda kufanya nini?
Nilikwenda kwa ndugu yetu mmoja, lakini sasa hivi nasema Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, kwa sababu mama yake alikuwa anaumwa.
Mm. Mm.
Nafikiri hata wewe nafikiri unajua kuna mtu zamani alikuwa mtangazaji mzuri wa Radio Tanzania anaitwa Saladumba.
Mm.
Ulishawahi kumsikia?
Hiyo miaka ya zamani sana nafikiri.
Wewe hebu ulize Saladumba alikuwa ni nani?
Mhm.
Utapata habari zake. Sasa mama yake alikuwa anaumwa.
Mamake.
Mama yake mzazi.
Mhm.
Ndio nikaenda kufanya kazi yake.
Mm.
Lakini nilimkuta mama yake alikuwa hoi sana, ameshafunga kauli.
Mm. Mm.
Alikuwa mama yule alikuwa amelala kitandani takriban isiyopungua miezi isiyopungua 6.
Miezi 6. Mhm.
Yeye ni wakunywa uji lakini hakai wala fanya, yeye ni wakulala tu ndani ya miezi 6.
Mm.
Hivi binadamu ukilala miezi 6 utakuwa mzima kweli? Wakulala tu.
Hauwezi kuwa sawa, hauwezi kuwa sawa.
Lakini nilimkuta yule mama nikafanya, wakaniambia wamejaribu kuita waganga na waganguzi zaidi ya 6, mimi ni wa 7.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hakuna hata mmoja aliofanikisha.
Mhm.
Nikamwambia sawa, nikashusha mizigo yangu. Nakumbuka ilikuwa ni saa 7 mchana, adhuhuri.
Mm. Mhm.
Nikasema kwa sababu nimefika saizi ya adhuhuri, acha niende msikitini nikasali. Nafika msikitini tu, naingia msikitini, nashangaa mtu ananitaja jina langu.
Mm. Nani huyo?
Mzee mmoja wa huko Vingunge.
Mm.
Aha, Sheikh Sharif, karibu bwana.
Mm. Mhm.
Naona umekuja kumponya mama yetu.
Mm.
Nilistaajabu sana.
Mm.
Kwa sababu mimi mgeni nimekuja leo, halafu unataja jina langu.
Mm. Umelijua wapi?
Umelijua wapi? Unanielewa eh?
Mm.
Umelijua wapi? Nikamuuliza, nikamwambia wewe umelijuaje jina langu?
Mm.
Wewe ni nani mpaka ujue jina langu?
Mhm.
Akanambia shekhe, acha ukali, ukali hauliwi.
Mm.
Nikamwambia he, ukali hauliwi maana yake nini? Akaambia wewe bwana tawadha tuswali, ukisha swali njoo tukae pale chini alafu tuongee.
Mhm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikasali nikamaliza. Unajua na kitu kimoja ambacho mama yangu alinijalia, hekima na kuheshimu kila mtu, awe mdogo awe mkubwa, na ucheshi na kila binadamu.
Mm. Aha. Yeah.
Nikaenda nikamsikiliza yule mzee, akaniambia kijana, umekuja, hii ndio Kilwa,
Mm. Mhm.
lakini umekaribishwa Kilwa, hichi nimekukaribisha, lakini ukikaa vibaya Utakimbia hii Kilwa, utasahau hata vifaa vyako uliokuja navyo.
Mm. Mm. Mm.
Unatakiwa unapofika kwenye mji wa watu uone wazee, waulize wazee wa mji huu ni kina nani. Sio unakuja kichwa kichwa.
Mhm.
Nikamwambia sawa mzee.
Mm.
Basi akanambia saa 10 tuonane, tutaongea zaidi. Nikaenda kwa wenyeji, lakini saa 10 ilipofika nimetoka msikitini, wakaongezeka, badala ya yule mmoja wakawa watatu.
Mm. Mm. Watatu.
Na mimi nikihesabia nakuwa wanne.
Mhm.
Kama sasa mbona hili baraza limezidi kuongezeka? La nini hili baraza?
Mhm.
Wakanambia usijali kijana wetu, sisi ndio wazee wa mji huu, tunajua ujio wako toka unaanza kuja, sisi tunakuona.
Mm. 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 Mhm.
Toka unaanza kuja, unaanza safari yako, sisi tunakuona. Wakaanza kunihadisia jinsi ya usafiri wangu nilivyosafiri, na ni sahihi kabisa mpaka nafika.
Mm. Mm. Mm.
Na wewe umekuja, nikamwambia umekuja kwa ajili ya jambo moja, mbili, tatu. Sisi hapa si wachawi.
Wakasema?
Sisi sio wachawi, bali sisi ni wataalamu kama ulivyo mtaalamu wewe.
Mhm. Mhm.
Lakini tunatakiwa sisi ndio wenyeji wa mji huu, tukueleze siri ya huu mji.
Mm. Mm.
Ukionana na wazee kama sisi, tutakueleza siri ya huu mji.
Mm. Mhm.
Nikakaa nao, wakanipa siri nyingi, na pia wale wazee wakasema kama uko vizuri, sisi tutakuwa nyuma yako, kwa sababu peke yako mji huu huwezi, utaumia.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia sasa mtakuwa nyuma yangu vipi? Wakaniambia wewe umekuja kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani, na huyo mtu tunamheshimu, sisi wenyewe tumepambana kumsaidia, lakini tumeshindwa nguvu.
Mm. Mm.
Lakini katika kukupima wewe tunaona unaweza ukawa na nguvu